Haleluya, haleluya. Tulisifu jina la Yesu Kristo. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametufanikisha kuweza kufika. Tunamshukuru, tunasema ni asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Bila kupoteza muda, ningependa pia kuwashukuru wale wanaotufuatilia, wale ambao wanatutazama kutoka nchini Kenya, wale walioko nchini Ethiopia, wale walioko nchini Rwanda, wale walioko nchini USA. May the Lord bless you so much. May the Lord bless you so, so much. Leo ningependa tuzungumze kuhusu obedience. Obedience ama utiifu. Ukisoma in the book of Isaiah chapter number 1 and verses 19, the Bible says, if you will only obey me, you will have plenty to eat. Haya ni maneno ambayo yalisemwa na nabii Isaya wakati ambapo Israeli walikuwa wamemuasi Bwana, walikuwa wameanza kufuata njia zao na mambo yao ambayo ni kinyume, ambayo ni uasi, mambo ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo Bwana anasema, ukisoma Isaiah chapter number 1 verse 18, Bwana anasema njooni tusemezane. Wakati ambapo anasema njooni tusemezane, hoja zenu zikajulikane naye, ni wakati ambapo Bwana, kwa sababu tunajua Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, kwa hivyo anatuita tusonge karibu na yeye, tusemezane pamoja naye, tukaweze kutubu dhambi zetu. Anasema hata kama dhambi zetu ni nyekundu kama damu, ataweza kuzisafisha na kuzibadilisha ili ziweze kuwa nyeupe, na anaweza tena kutupatia mwamko mpya ama mwanzo mpya ya kuweza kutembea katika njia zake na kuweza kufanikiwa katika hali zote. Ukisoma kitabu cha Samuel chapter number 15 and verses 22, Samueli anatukumbusha, anasema kwamba obedience is better than sacrifice. Eh? Ni afadhali kumheshimu Mwenyezi Mungu kuliko kumtenda dhambi na kuenda kumtolea matoleo ambayo inaonekana ni kama ni matoleo ya kiburi ama ni kama unataka kumhonga Mwenyezi Mungu ili aweze kukusamehea dhambi. Eh? Ni jambo mzuri sana kuelewa kwamba Mungu hawezi akakuwa twisted. Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu ndio yule mtu ambaye unaweza ukamtenda dhambi ama unaweza ukamkosea, alafu muulize unataka nikulipe ngapi ili tusameheane. Mungu si wa namna hiyo. Mungu anatazama moyo wa mwanadamu. Mungu anataka moyo ambao umevunjika, moyo ambao wa kunyenyekea, kama vile Daudi alikuwa anapenda kunyenyekea. Daudi alikuwa akishagundua kwamba amefanya dhambi, anakimbia, anapiga magoti mbele za Mungu, anamlilia, anamwambia, E Bwana, unisamehe, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Eh? Ukisoma Isaiah chapter number 51, Isaiah, Daudi anamlilia Mungu, anavunjika, anaanguka. Daudi ni yule mtu ambaye angeanguka hata agaragare chini kwa sababu ya kumwomba Mungu msamaha. Na ile toba ama ile msamaha ambayo ilikuwa Daudi anaitoa ilikuwa ni msamaha ambayo inatoka ndani ya moyo wake, kilindini cha moyo wake. Na kwa hiyo ingepata ni rahisi sana Bwana kuweza kumsamehea na kutembea na Daudi. Ilikuwa ni siri kubwa ya kufanya kwamba Daudi anaweza kutembea na Mungu na anamwaminia Mungu katika mambo ambayo ni makubwa sana. Kwa hivyo siku ya leo mimi na wewe tukiweza kumwamini Bwana, kuamini Bwana ni ile hali ya kuweza kumuelewa hata wakati ambapo hauelewi hapo mbele kuna ni nini ambayo Mungu anapanga katika maisha yako. Wewe jambo kubwa ambalo unastahili kulifanya ni kumwamini Bwana, kuamini ya kwamba huyu Mungu ni Mungu ambaye hajawahi shindwa na jambo lolote, ni Mungu ambaye ni mwaminifu siku zote, ni Mungu ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo, ni Mungu ambaye akikuahidia kitu anatenda. Ha? Alimwahidia Abrahamu akamwambia, nitawafanya watoto wako wawe wengi, uzao wako utakuwa mkubwa. Abrahamu ile kitu ambaye alipaswa kuifanya ni kumwamini Mungu. Hakika alimwamini Mungu, na siku ya leo unaona kwamba Abrahamu uzao wake ulikuwa ni mkubwa, mpaka hata kukawa wengine hata hawajulikani kwa sababu walikuwa ni uzao mkubwa sana. Hata ukisoma Exodus chapter number 1 verse 19, ilifanya mpaka Egyptians wakawa na wasiwasi wakati ambapo waliona wana wa Abrahamu wameongezeka, wamekuwa wengi na ni watu wenye nguvu, eh? Wakafanya hata the Egyptians wakawa na wasiwasi, eh? Kwa hivyo wakati ambapo tunasema tumwamini Mungu ni kumwamini Mungu katika kila jambo. Obedient to God is an act of trust.
Ni kuamini ya kwamba huyu Mungu tunayemwamini ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Hakuna jambo ambalo linamshinda yeye. Believing that his commands leads to blessings, not burdens. Angalia vile aliambia Abrahamu anatoka katika nchi ya kwao anampeleka nchi ya Ur. Abrahamu alikuwa anaenda na hajui anaenda wapi. Siku ya leo Mungu anaweza akakwambia anataka kukuingiza katika ministry, anataka kukuingiza katika biashara fulani, ama anataka kukuingiza sehemu fulani, ama utoke nchi moja uingie katika nchi nyingine. Alafu unaangalia mahali ambapo huko kuna ile comfort. Na unajua kitu mara mingi kitu ambao hufanya wanadamu wanakosa kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya kujipenda na kupenda vitu ambavyo vinapatia mwili huu amani, vitu ambavyo vinapatia huu mwili furaha. Kwa hivyo unapata mtu anasema, ai, sasa Mungu anataka kunitoa kwa hii, anataka kunipeleka kule kwingine, si nitateseka, si nitaumia? Hapana, ndugu yangu, muaminie Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo unamwaminia Mungu, anasema yeye anajua mwisho kabla ya mwanzo, na yeye ni mwaminifu, hajawahi badilika hata siku moja. Mungu anaweza akakuahidia kitu na akalitimiza baada ya miaka 2, akalitimiza baada ya miaka 3 ama miaka 4. Jambo kubwa ambalo tunastahili kulifanya ni kumwamini, kumtrust na kumwamini siku zote. Wakati ambapo tunamwamini Mwenyezi Mungu, inakuwa ni jambo ya rahisi Mungu kutupatia mwelekeo. Na wakati anatupatia mwelekeo, tusianze kuuliza maswali, oh God why, oh God why me? Hapana. Kitu ambayo tunastahili kufanya ni kutii na kufuata. You should position yourself to receive his provisions, his protections and his guidance. Wakati ambapo tu unakubali kumfuata Yesu Kristo, ama wakati ambapo unafuata mwenendo ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia uyafuate. Wakati ambapo hata haujui huko mbele ni nini ambayo itafanyika, wakati ambapo hauelewi kabisa mipango ya Mwenyezi Mungu, jambo ambalo tunastahili kulifanya ni trusting God through obedience. Wakati ambapo tuna trust God through obedience, it allows us to experience his faithfulness. Kwa sababu Mungu akishakuahidia kitu na aone ile imani yako iko kwake, hakika huwa anakutimizia lile kitu ambalo amekuahidi. Na inakuwa ni jambo ambalo tunashangilia, inakuwa ni jambo ambalo watu wengine wanatoa testimony, inakuwa ni mambo ambayo yanaonekana, inakuwa ni mambo ambayo ni ya kushtua, unakuwa ni mtu wa kwanza kufanya jambo fulani, lakini si kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu ya nguvu ya Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha. Baraka za Mungu sio kitu ambayo you just earn, ni kitu ambayo we receive through a heart that is willing to surrender, A heart that is willing to obey, a heart that is willing to follow his ways. Wakati ambapo tuko tayari kutembea na Mwenyezi Mungu, inakuwa ni rahisi Mungu kufanya kazi na mambo makubwa katika maisha yetu. Amos chapter 3 verse 3 anasema, je, inawezekana watu wawili kutembea pamoja bila kusikizana? Inakuwa ni jambo ngumu sana. Kwa hivyo ndugu yangu, nitakuomba siku ya leo tuweze kumtii Mwenyezi Mungu, tuweze kuisikia sauti yake, hata kama huoni mbele, maybe miaka 2, miaka 3, miaka 4, miaka 5. Wakati mwingine kama mwanadamu unaweza kuona kwamba vitu fulani vinachelewa, ama wale ambao umesoma na wao maybe wanakimbia mbele yako, wengine wamekimbia katika ndoa, wamekuacha, maybe wewe bado uko nyuma unahangaika. Lakini amini, wakati wa Mwenyezi Mungu ni wakati ambao ni bora. As long as unatembea katika njia ambayo ni ya kiungu, unatembea katika utakatifu, kwa sababu kutembea katika utauwa ni jambo lingine ambalo ni kama silaha. Shetani anakosa nafasi ya kuweza kupenya kuingia katika maisha yako. Hawezi akaingia na kuvuruga zile mipango ambayo Mungu amepanga ama amekusudia katika maisha yako. Kwa hivyo tuzidi kumtii Mungu, tusikubali kuongozwa ama kutawaliwa na mwili, tusikubali kuongozwa ama kutawaliwa na vitu ambavyo tunaviona kwa macho, tusikubali kuongozwa ama kutawaliwa na habari ambazo tunazisikia siku ya leo ama vitu ambavyo tunaviona siku ya leo kwa wenzetu. Tuenende sawasawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na hakika mwisho tutafika salama na tutaweza kufika katika hatima zetu tukiwa salama, tukiwa watu wenye kubarikiwa, tukiwa watu wenye amani, tukiwa watu wenye furaha siku zote. Tumshukuru Mungu. Mungu awabariki sana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.